Kaunti ya Vihiga wametakiwa kuweka mikakati ya dharura ili kukabiliana na ongezeko la maambukizi mapya ya virusi vya ukimwi miongoni mwa vijana walio katika umri wa miaka 15 hadi miaka 24 kwenye eneo hilo. Mwanahabari wetu wa masuala ya afya Elizabeth Atieno amelizamia swala hilo na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Maafisa wa afya kaunti ya Vihiga wameelezea hofu yao kufuatia idadi kubwa ya maambukizi ya virusi vya HIV eneo hilo, huku zaidi ya asilimia 50 ya vijana walio kati ya umri wa miaka 15 na 24 wakiambukizwa virusi vya HIV. Hii leo wanachama wa shirika la Youth for Kenya wamelazimika kufululiza mpaka kaunti hiyo, nia yao ikiwa kutoa hamasisho kwa vijana hao ili kudhibiti msambao wa maambukizi ya HIV.
Tumeweza kuona maambukizi yakienda juu na wakati huu tuko na asilimia 52 ya maambukizi mapya ambayo yanapatikana kwa hiyo miaka ya 15 hadi 24.
Mkuu wa kitengo cha kukabili maambukizi ya virusi vya HIV katika kaunti ya Vihiga, John Shigali, ameeleza hofu kuhusu ongezeko la maambukizi ya HIV kati ya vijana, akidai kuwa ongezeko la taasisi za elimu ya juu katika kaunti hiyo limechangia pakubwa katika viwango vya maambukizi.
Ni jambo la maana kwa sababu tukipata partners kama wale wameingia leo, itaweza kutusaidia kuweza kufikia hawa vijana na tuweze kuweza kutafuta jinsi ya kuwasaidia ili tuweze kuwajumuisha kwa haya masuala na kuwaeleza vile wanaweza kujikinga kwa maambukizi mapya na kuwapatia masuala mapya.
Sharon Njoki ambaye ni afisa kutoka shirika la Youth for Change Kenya anasema kuwa ni idadi ya juu ya maambukizi ya virusi vya HIV pamoja na mimba za utotoni ambayo ndiyo imewalazimu kuzindua shughuli ya kuelimisha vijana kuhusu namna ya kujikinga.
Our goal is to have a world free of violence, free of SGBV, free of teenage pregnancies. And as long as that is happening, we'd like to be here as long as we can to eradicate the issues completely.
Vihiga County has very high cases of teen pregnancy and sexual and gender-based violence, and this is in line with one, our strategic plan and also our thematic areas.
Takwimu za mwaka 2023 kutoka shirika la kupambana na ukimwi la NSDCC zimefichua kuwa Wakenya milioni 1.4 wanaishi na virusi vya HIV na asilimia 75 ya maambukizi haya ni kati ya vijana walio kati ya umri wa miaka 15 na 34. Elizabeth Atieno, TV47.